Mimi nataka kusema kwamba vijana wengi, niseme na nachelea kusema vijana wote, vijana wengi wana ndoto zao. Kila kijana utaambiwa nina ndoto fulani, nina ndoto fulani, nina ndoto ya kuwa daktari, nina ndoto ya kuwa waziri, nina ndoto ya kuwa mwanajeshi. Watoto wangu wanatamani kitu chema, lakini wangekumbuka kabisa kwamba ndoto hiyo itatimia endapo kwanza kabisa vijana watakuwa wameamua kuishi maisha ya kumcha Mungu, kwa sababu Mungu ni kila kitu. Mungu asipoamua hakuna jambo litakalofanyika. Ukisoma Zaburi 127 mstari wa kwanza, Biblia inasema Mungu asipoijenga nyumba, anayejenga anafanya kazi bure, na Mungu asipolinda mji, anayelinda na kesha bure. Kwa hiyo Mungu anahusika na kila kitu. Vijana ningewashauri hivyo tu kwamba wajenge misingi au tabia ya kuishi maisha ya kumcha Mungu ili Mungu awe upande wao, kwa sababu hakuna jambo kijana utakalofanya kwa kujitahidi mwenyewe bila msaada wa Mungu. Kumbuka kijana, una mahitaji mengi mbele za Mungu. Kuna vijana wengi ambao wamesoma lakini hawajapata kazi. Sasa utapata kazi bila kuomba Mungu? Kwa sababu Mungu itabidi uombe. Utaomba lugha gani kama huna mawasiliano yoyote na Mungu? Kijana huyo huyo ninaamini kabisa ukishafikisha umri fulani, kama ni mvulana utataka kuoa, kama ni msichana utataka kuolewa. Sasa na Biblia inasema kwamba mke mwenye busara, mume mwenye busara, mtu hupewa na Bwana. Kwa maana kwamba fedha, mali, nyumba, Biblia inasema hivyo ni vitu ambavyo mtu anarithishwa na babaye. Sasa kijana, kuna faida nyingi sana za kuweza kuishi hayo maisha ya kumcha Mungu. Alafu ili ufikie ndoto sasa, kwa sababu nataka niwe daktari siku moja, nataka niwe waziri siku moja, nataka niwe waziri mkuu siku moja, kama ni msichana nataka kuwa spika siku moja. Unaona vitu kama hivyo, wanapoona mawaziri kina mama, watu wakubwa fulani fulani, na ni watu wazima ukiangalia, lakini angalia umri huo wamefikaje hapo.